Sisi kama Geita tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo huo. Tunawaheshimu Simba, tunajua ni timu kubwa, wanafanya vizuri kimataifa, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya sisi kuweza kupoteza mchezo huo. Tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo huo, tunaamini tutapata matokeo. Na tumejiandaa kwenda kumuua mnyama, kwa hiyo mnyama akae tayari tarehe 18 kwenda kupoteza mchezo ule.
Jipangaje kwa hiyo?
Yes, ni kweli. Mechi yetu na Simba hatujawahi kupata matokeo, na siku zote mchezo ni maandalizi. Kwa maandalizi tuliyofanya na hamasa ambayo tumewapa vijana wetu kuelekea mchezo huo, tuko vizuri, tunaamini tutapata matokeo. Maandalizi haya ni tofauti na maandalizi yaliyopita huko nyuma. Kuelekea mchezo huo tunaamini tutafanya vizuri.
Na ni kitu gani hasa ambacho umekiongeza kama uongozi kuhakikisha kwamba sasa mnapata matokeo chanya na kuondokana na kipigo kile cha mabao 3-0 katika mechi ya kwanza?
Nafikiri mechi ya kwanza ile ilikuwa ni mechi ya kwanza, vijana walikuwa bado hawajachanganya na ubora wa kikosi tulichonacho. Hata ukiangalia michezo yetu miwili ile ya kimataifa, haina matokeo yaliyokuwepo na mwenendo wa ligi jinsi ulivyo, na vijana wako vizuri. Ubora wa kikosi chetu ni sababu ya sisi kuamini tunaenda kupata matokeo siku ya tarehe 18.
Kiongozi, tunazungumzia mchezo wa Geita dhidi ya timu ya Simba. Tukitoka katika eneo hilo, tuko kwenye dirisha dogo, kuna tetesi Ntibazonkiza anaachana na Geita, Mpore tayari keshaondoka kwenye timu ya Geita.
Ndio.
Hizi habari za Ntibazonkiza zina ukweli wowote ndani yake?
Zina ukweli kwa 50%. Kwa hiyo itakavyokuwa official tutaiweka wazi. Nafikiri mara ya mwisho tulikuwa hapa hapa, tulikuwa tunacheza na Yanga, niliulizwa swali kama hilo hilo. Jibu lake lilikuwa kwamba kupitia mchezo ule ambao tulicheza na Simba kuna kitu tumejifunza. Hii motisha, hamasa ipo, wachezaji wanafahamu, kwa hiyo hatutaweka wazi, na nilisema hapa kwamba kupitia mchezo ule kuna namna fulani tumejifunza, kwa hiyo tunamalizana sisi na wachezaji wetu, hatuwezi kuweka hadharani, lakini motisha ipo, wachezaji wanafahamu. Kikosi kuboreshwa au kutokuboreshwa ni mapendekezo ya walimu, technical bench ile. Kwa hiyo sisi tutachokifanyia kazi ni ripoti ya benchi la ufundi. Wakiona kwamba kuna mahitaji ya kuweza kuboresha kikosi tutafanya. Wakiona hakuna mahitaji hayo, kwa hiyo tutaendelea na kikosi tulicho nacho. Kwa hiyo kikubwa kwenye swali hilo nitakujibu tu kwamba tunategemeana na ripoti ya benchi la ufundi itakuwa inataka nini.
Kwa maana ya kwamba mpaka sasa hivi ripoti haijafika bado.
Dirisha limefunguliwa lini?
Jana.
Jana. Ni bado mapema sana, kuna mwezi mzima hapo.
Aya, nini sasa wakitarajia wana Geita, wapenzi wa timu ya Geita kwa mchezo wa Jumapili?
Wanageita wategemee ushindi. Hatujawahi kupata ushindi kwani tunapokutana na hizi timu kubwa. Lakini Simba wenyewe wanafahamu wanakuja kukutana na timu ya aina gani. Na watarajie kupoteza. Kwa wananchi wa Geita waje kwa wingi kuisupport timu yao kama ambavyo wamekuwa wakifanya tukicheza Nyankumbu. Tuendelee kusapotiana na kupeana hamasa kwa namna ile ile. Tunaamini tutapata matokeo. Nachoweza kuahidi kwamba waje kushuhudia mchezo mzuri na tukapata matokeo kuelekea mchezo huo.
Burudani Jumapili tarehe 18 mwezi wa 12 2022, ambapo Geita Gold FC atakuwa akipepetana na Simba Sports Club katika dimba la CCM Kirumba majira ya saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo ni mara nyingine watu wanaenda kushuhudia mtananga ambao ni wa kukata na shoka, kwa maana Geita Gold FC anafanya vizuri na yuko sawa sawa. Mtu akichomoka basi anapitia tundu la sindano, lakini pia Simba Sports Club yuko sawa sawa, ni timu kubwa inafanya vizuri kimataifa, sio ya kubeza. Kwa hiyo ni burudani ya kukata na shoka Jumapili hii, na sisi kama waandaaji maandalizi yanaendelea vizuri, kwa maana tiketi zimekwishaanza kuuzwa kwenye mfumo wa electronics kwa njia ya N-card. Unaweza ukanunua kupitia simu yako ya mkononi au kiganjani, unapata tiketi yako. Lakini pia kuna vituo ambavyo tumevi sort kwa ajili ya kurahisisha wale ambao watakuwa na changamoto kununua kupitia simu za kiganjani. Kiingilio ni shilingi VIPA ni shilingi 20,000, lakini VIPB ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba viingilio ni affordable, ni rafiki kabisa kwa kila daraja, kwa kila mpenzi mdau wa soka katika mkoa wa Mwanza, mikoa ya jirani, mkoa wa Geita na viunga vyake, ili waweze kushuhudia mtanange huo.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
Huu. Da.
Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
Shule.
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021. Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
Ya.
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote.
Te.
Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.
Z.